Serikali wanajitahidi kwenye wanajitahidi sana.
Kwenye elimu.
Ndio hatuwezi ukashindanisha na bara, tofauti kidogo bara na hapa tofauti ya elimu.
Okay. Tofauti kidogo. Kwa hiyo mtu asema mwingine akipata nafasi asema ampeleke bara elimu. Ampeleke
Bara na hapa kweli kuchunguza tofauti ya elimu.
okay.
Tuambizane ukweli tusifiche.
Kuna wengine tuseme wanachukua watoto hapa wanapeleka bara. Tuseme wapo.
Wapo lakini
Kimbilia sana private ama wanaenda hii skuli ya public.
unajua muonekano. Yaani ukitizama sana, yaani kama ndio ukienda tipu. Private wanasomesha, lakini sasa mara nyingi kuja kwenye mtihani sasa pale panakuwa pana issue.
Sasa.
Issue yake mara nyingi wale watoto wanataka kufanya vizuri wapate soko.
Wapate nani? Sifa. Sasa nimekuelewa.
Mchana fahamu. Lakini kwenye elimu wengi wanatoka private wanakuja hapa msingi.
Elimu. Hatufahamu Zanzibar utaratibu wa elimu ukoje. Kwa hiyo kuna taarifa hazipo kule bara.
Zipo tofauti zipo.
Kwa mfano mtu angesema okay, mimi namchukua mtoto wangu bwana nampeleka issue ya maadili. Maadili ukiangalia hapa mwanafunzi amesoma bara na aliyesoma labda huku visiwani Zanzibar. Kuna issue ya maadili kwa wanafunzi. Unaionaje pengine?
Hapo kwenye shida hapa iliyopo moja. Unajua kidini sisi tumeruhusiwa kuwa mke zaidi ya moja.
Zaidi ya mmoja sasa. Sasa.
Sasa unapokuwa zaidi ya mke mmoja maana yake nini? Ina maana utakwenda zaidi kule ambako hakuna watoto. Huku kwenye watoto
Okay. Unaona kero bwana.
huku utulie. Sasa yale maadili ya mtoto yanaanza kuporomoka kuanzia pale ya family, kwa sababu wale wanatoka hawana malezi.
Unarudi kwenye ngazi ya familia. Sasa.
Kwa sababu mwanamke peke yake hawezi kulea watoto, tusidanganyane.
Sasa.
Yaani mwanaume lazima hapa hapo hawabishi kama kesi inapokuwa.
Sasa ni kweli. Yaani sasa. Sasa.
Wako kwa wanakuwa wanasoma.
Okay. Aha. Na msingi ni miaka mingapi hiyo?
Hapa mpaka darasa la 7, wakishatoka hapo wakifanya vizuri wana form 1 hapo sekondari ya Nyerere.
Kwa hiyo hapa hii ni elimu ya msingi na awali kwa kule tunavyoita bara, sio?
Inakuwa skuli ya maandalizi na msingi. Yaani skuli ya maandalizi na msingi.
Hujambo na karibu katika chaneli ya Ajefarms, mashamba yanayotembea.
Kwa hiyo hapa hii ni elimu ya msingi na awali kwa kule tunavyoita bara, sio?
Inakuwa skuli ya maandalizi na msingi. Yaani skuli ya maandalizi na msingi maana yake nini? Kuna maandalizi wale watoto miaka 4.
Sasa.
Ushanifahamu? Alafu wakitoka maandalizi miaka 2 wanakuja kusoma standard kuanzia standard 1.
Okay.
Ushanifahamu?
Kwa hiyo hawa maandalizi nachukua miaka miwili, sorry, miwili.
Miaka 2. Miaka 2. KG1 KG2.
Sasa. Sasa.
Ukimaliza hapo naingia hao wanatoka hapa wanaingia msingi.
Wanatoka wanaenda msingi sasa.
Wana msingi hapa hapo.
Sasa.
Hawabishi kama kupeleka sehemu nyingine. Wako kwa wanakuwa wanasoma.
Okay. Aha. Na msingi ni miaka mingapi hiyo?
Hapa mpaka darasa la 7, wakishatoka hapo wakifanya vizuri wana form 1 hapo sekondari ya Nyerere. Inategemea kwa sababu hapa mara nyingi sababu wana elimu hapa ina mchujo aina moja. Kwa sababu kishamaliza hapa wana mchujo, wale wale wanaenda skuli maalum. Wale wenye vipaji.
Okay. Wenye vipaji sasa.
Wanapelekwa skuli maalum.
Sasa.
Sasa wanatoka pale kwenda hapa ni wale ambao kidogo wako elimu hawajapasi sana.
Hawajapasi sana kawaida.
Na sasa pale hapo kuna mchujo.
Sasa.
Wakitoka pale kuna kundi linatoka wale wazuri wa science wanapelekwa kuna skuli maalum.
Skuli maalum sasa.
Maalum. Wakitoka pale ndio wanaendelea na wale baki wanaendelea masomo mengine, arts na vitu vingine.
Kwa huku na shule pia za private tunaona kama bara watu wengi wamekeza kwenye nani? Shule za binafsi zimekuwa nyingi zile English medium nini nini, huku nayo vipi ikoje?
Azipo private zipo nyingi.
Zipo? Nimeona kama Salvation ile pale.
Zipo nyingi.
Salvation nayo ni private, sio?
Kuna skuli moja iko hapa ni private. Nilikuwa na kibao chako kabisa iko hapa mbali sana. Ni private.
Ni private.
Private iko hapa.
Na watu nadhani huku wanakimbilia sana private ama wanaenda hii skuli ya public.
Unajua muonekano. Yaani ukitizama sana, yaani kama ndio ukienda tipu. Private wanasomesha, lakini sasa mara nyingi kuja kwenye mtihani sasa pale panakuwa pana issue.
Sasa.
Issue yake mara nyingi wale watoto wanataka kufanya vizuri wapate soko.
Wapate nani? Sifa. Sasa nimekuelewa.
Mchana fahamu. Lakini kwenye elimu wengi wanatoka private wanakuja hapa msingi. Unakuta mtoto hana chochote anachokijua. Kwenda shule ndipo kwenda.
Sasa.
Sasa maana yake nini? Ukija hapa elimu za msingi mara nyingi kama unakuta walimu wazuri, basi wanakuwa wanaserve vizuri, watoto wanasoma vizuri. Lakini sema tatizo la kwetu hapa, darasa moja watoto 120 100.
Watoto wengi kwa wakati mmoja.
Watoto wengi.
Lakini ubora wa elimu kama ingekuwa ni ubora pengine nani za serikali ndio bora.
Msingi, yani za serikali ni bora sana.
Okay, sasa.
Wanajitahidi sana sana.
Kule private ni kama vile wakati mwingine watu wanapewa mitihani mambo yaonekana.
Watu wasimamizi wanapo bwana kwa tahiri bwana, tuangushe msimamizi.
Tangaza biashara tu. Sasa.
Tuwezeshe watoto wetu wafanye vizuri. Watu wanataka soko, unajua wanapokwenda.
Sasa.
Lakini kimsingi kweli kimsingi serikali wanajitahidi kwenye wanajitahidi sana.
Kwenye elimu.
Ndio hatuwezi ukashindanisha na bara, tofauti kidogo bara na hapa tofauti ya elimu.
Okay. Tofauti kidogo. Kwa hiyo mtu asema mwingine akipata nafasi asema ampeleke bara elimu.
Apeleke
Bara na hapa kwenda kuchunguza tofauti ya elimu. Tuambizane ukweli tusifiche.
Kuna wengine tuseme wanachukua watoto hapa wanapeleka bara, tuseme wapo.
Wapo lakini tofauti, yani kwenda kusoma kule bara na pia kusoma hapa mji. Vitu tofauti.
Okay.
Utofauti ni nini kwa
Tofauti yake uelewa wa mwanafunzi. Utafahamu? Yaani kuchunguza sana kwa sababu elimu yao kule wanapokwenda hawana idadi kubwa ya wanafunzi kwanza.
Sasa
Sio? Na wale wanafunzi walimu wanakuwa wanajituma. Takupa mfano moja, mimi na watoto wangu watatu wanasoma kule.
wanasoma bara.
Bara?
Bara wako Songea.
Sawa.
Sio? Yaani maana kama atamchukua mtoto mmoja ni kumleta hapa, basi kidogo atawahangaisha sana watu hapa.
Ah, okay.
Hivyo ndivyo inavyokwenda.
Okay. Ah, jambo. Shukrani sana.
Kwa asante sana.
Shukrani sana. Shukrani sana.
Asante.
Tumepata somo.
Jamani karibuni sana inshallah.
Asante sana.
Tumepata somo sana.
Karibu sana jamani.
Asante sana.
Haya, mimi ni mjumbe wa kamati ya skuli hiyo.
Kama hutojali naweza kupata picha?
Si tatizo.
Okay. Ni kwa kijirani, ni kwa kiji bado bwana.
Hiyo si shida. Si shida.
Kwa hiyo mnakuwa na wajumbe kama tuseme bodi
Kuna bodi la skuli.
ya skuli sasa.
Ndio wanasimamia zile.
Okay.
Wanasimamia leo watoto.
Mnasimamia sasa. Kama hapa tuseme skuli ile ya awali ama maandalizi ambayo tunaita kwetu tunaita nursery kindergarten, si ndio? Wanafunzi wangapi mfano sasa hivi? Yaani kwenye intake moja.
Inategemeana na wanafunzi. Unaweza kuwapata wanafunzi wa darasa moja kwa na watoto 50 mpaka 80.
Darasa moja watoto sasa 50 mpaka 80.
Darasa moja KG1, maana KG1 inaweza kuwa na watoto 80 mpaka 100. Sio nifahamu na KG2 hivyo.
Sasa. Sasa.
Inategemea na wingi walioandikisha watoto kwa mwaka ule. Kwa sababu watoto wanaoandikishwa wanaandikishwa kwa mara moja tu kwa mwaka.
Aha. Tuseme kwa mfano kwa mwaka huu ambao tuko mwezi wa 4 sasa hivi wameingia kiasi gani?
Kuna watoto zaidi ya 80.
80. Okay, sasa.
Zaidi ya 80, yaani KG1 na KG2 kuna watoto wanafika 70.
Okay. Sawa sawa.
Kitu kama hicho.
Aha. Sawa, shukrani. Na naomba pia hatujafahamu jina ile jina kwa hapa kwa
Mimi naitwa Yusuf Muhammad Muhema.
Yusuf Mohamed Mhema.
Muhema.
Sawa sawa. Nimepata kujua na nimepata mawili matatu. Unajua bara hatujui kabisa inapokuja swala la elimu. Hatufahamu Zanzibar utaratibu wa elimu ukoje. Kwa hiyo kuna taarifa hazipo kule bara.
Zipo kwani zipo.
Kwa mfano mtu angesema okay, mimi namchukua mtoto wangu bwana nampeleka issue ya maadili. Maadili ukiangalia hapa mwanafunzi amesoma bara na aliyesoma labda huku visiwani Zanzibar. Kuna issue ya maadili kwa wanafunzi. Unaionaje pengine?
Hapo kwenye maadili ndio mtihani hapo. Kwenye maadili kidogo mashaka. Kwa sababu unajua bahati nzuri kama mimi ni mjumbe wa kamati ya skuli. Kwa sababu mara nyingi nadili zaidi na wale watoto wale watoro kwanza.
Watoro.
Watoto wanaotoroka.
Sasa.
Basi mara nyingi sasa tunawasiliana na wazee. Kwa nini mtoto wako haji skuli?
Sasa.
Sasa mzee anachokwambia mtoto ni vitu viwili tofauti. Sasa shida hapa iliyopo moja. Unajua kidini sisi tumeruhusiwa kuwa mke zaidi ya moja.
Zaidi ya mmoja sasa. Sasa.
Sasa unapokuwa zaidi ya mke mmoja maana yake nini? Ina maana utakwenda zaidi kule ambako hakuna watoto.
Okay.
Huku kwenye watoto
Unaona kero bwana.
huku ushughuliki. Sasa yale maadili ya mtoto yanaanza kuporomoka kuanzia pale ya family, kwa sababu wale watoto hawana malezi.
Unarudi kwenye ngazi ya familia. Sasa.
Kwa sababu mwanamke peke yake hawezi kulea watoto, tusidanganyane.
Sasa.
Yaani mwanamume lazima atie mkono.
Sasa ni kweli. Yaani sasa.
Lakini hapo ndio kesi inapokuja kwenye maadili. Hapo maadili kidogo changamoto kidogo.
Okay. Changamoto kwa sababu watoto waliobaki na mama tu na baba akakimbilia kwenye mji mdogo, basi unakuta ni changamoto kubwa.
Lakini ndio tupo kwenye kurekebisha. Tofauti. Wanakuwa kuna
Kuna issue swala la watoto kuacha shule. Unaona watoto wadogo, kwa mfano kule bara tuna masuala mengi sana ya kuhusiana na watoto wanaacha shule. Yaani wana either ndoa za utotoni au wamewekwa kwenye shughuli za kilimo, wameenda kuchunga ng'ombe, tena shule, au wamepelekwa kwenye biashara, tena hawashiriki tena katika shughuli za nani, katika masuala ya masomo. Hii kwa Zanzibar ikoje?
Zanzibar ingekuwa sehemu za pwani ningekwambia zaidi wanakuwa wanashughulika zaidi wavuvi kwenye uvuvi.
Aha.
Lakini kwa mjini hapa wanakuwa na shughuli zao ndogo ndogo. Ikimsingi kuacha kunakuwa kuna chance. Usimamizi.
Usimamizi pale nyumbani.
Usimamizi wa wazazi. Kwa sababu mzazi kama atasema nataka nisimamie mwanangu asome, anaweza kufanya vizuri, lakini ukisema mtoto asisome, basi anaweza asisome akawa anaranda tu mitaani, anachokifanya hakijulikani.
Sasa. Sasa. Sasa.
Lakini mradi ndio anaingia kwenye makundi sio, atajihusisha kwenye madawa ya kulevya, atajihusisha kwenye nini, kwa sababu yeye yupo, hana mtu anayemsimamia.
Sasa. Aha. Tena umezungumza jambo kubwa sana hilo, madawa kulevya. Huku hali ikoje?
Aha.
Pengine ni mtihani kidogo.
Oh. Mambo mengine tuache kwanza. Lakini mtihani, yani mtihani, yani madawa ya kulevya mtihani kidogo.
Tuache kwanza. Sasa na hizi mimba za utotoni kwa mfano shuleni,
Mimba za utotoni zinakuwepo lakini sio kivile.
yuko darasa la 3, la 4, la 5, amebeba mimba, ameacha tena shule.
Hilo yani anaweza kabisa kuona kuna kijana mmoja juzi tulikuwa tunazungumza naye yuko form 1. Basi yeye kafika pale akakataa kusoma. Kaambia mimi sisomi. Basi tu kama kukataa kusoma hataki kusoma. Sababu za msingi ni nini? Hakwambia mimi sitaki tu kusoma.
Hataki kusoma.
Basi kama watu hataki kusoma, hana mimba na chochote, lakini hataki kusoma.
Okay. Ila wakubeba mimba nao wapo, sio?
Wanapatikana sio kivile.
Sio kivile kama ukilinganisha labda na bara.
Si wengi. Si wengi. Sababu hapa kidogo sawa, hatuwezi kusema 100% wako vema.
Sawa.
Wana mapungufu yao kama watoto wa kike. Unajua watoto wa kike, mama zetu, dada zetu, wake zetu.
Sawa.
Wana mapungufu yao, lakini kwa kweli kuna baadhi ya mambo mengi wana kidogo wanajicontrol.
Sasa. Okay, sawa. Kwa hiyo angalau pana unafuu ukilinganisha na bara. Asante sana, mimi nashukuru, na kipindi hiki kitaruka pia mitandaoni, Ajefarms mashamba yanayotembea. Waweza tembelea pia hiyo channel yetu mitandaoni, kwenye mitandao ya YouTube na ukabofya subscribe, utapata taarifa zetu. Tunatembea nchi nzima kujaribu kufikia watu mbalimbali, hasa kwenye sekta ya kilimo na ufugaji.
Na ufugaji.
Pengine kwa hapa shughuli yako kuu unaweza kusema kuzungumzia nini kilimo na ufugaji kwa hapa Zanzibar? Kilimo na ufugaji.
Unajua kuna kitu labda nikufahamishia ni kitu. Mazingira ya hapa Unguja na bara tofauti, hasa kwenye masuala mazima ya kilimo.
Sasa.
Unajua kilimo hapa sehemu inayolimwa ni kidogo. Mfano chukua mathalan mtu anasema na mimi nalima.
Sasa.
Analima na robo eka. Mtu kama ana robo eka.
Robo ekari.
Sasa mtu kama hawezi kusema analima, anafanya utani.
Sasa.
Ushanifahamu? Yaani kilimo hapa kipo, lakini si kile unachofikiria kama tunaweza kulima kitu kikafahamika.
Okay.
Wapo analima, lakini ulimaji wake ndio hivyo hivyo. Na ndio tukuta mara nyingi vilikuwa vitu, yani vitu vingi, yani vyakula vingi pamoja na uzalishaji hapa huko vinatoka bara.
Vyakula vingi vinatoka bara.
Vinatoka bara. Yaani tuseme naweza kusema kila kitu mpaka mkaa huu tunaopikia basi unatoka bara.
Vinatoka bara. Nyanya hiyo tungule wanaita huko.
Tungule hapa zinalimwa, nashukuru kuna kipindi zinapatikana nyingi sana, zinapatikana nyingi sana kwa sababu hapa kuna msimu.
Hapa hapa Zanzibar. Kufika hatua kwamba mpaka kufika hatua waseme labda zinaharibika mashambani. Nyanya, tungule.
Hajafikia kiwango hicho.
Acha kuharibika mashambani.
Kwa hapa Unguja sawa.
Hakuna wakati ambapo unasema kwamba labda zao fulani limezalishwa na limeharibika hapa visiwani Zanzibar.
Bwana, hapa tuna ulaji wengi tu, usione mambo. Ulaji upo mwingi sana, sema hatuna tu vyanzo vya kupata chakula kwa wingi, lakini ulaji mwingi sana. Safari hii, Ramadhani hii nadhani waliruhusu ndizi kutoka bara.
Walaji ni wengi. Waliruhusu ndizi.
Ndizi kutoka bara.
Mwanzoni ilikuwa hairuhusiwi, sio?
Walifunga wakasema sio zina maradhi, sina kitu gani, kitu kama hicho, watu wa kilimo wanajua wenyewe.
Kuna kipindi walifunga kwa muda gani hizo ndizi zisije?
Muda mrefu, lakini Ramadhani waliruhusu.
Aha, na kabla hapo walipofunga ndizi ilikuwa inatokea wapi?
Hapa hapa Unguja, kutoka Unguja, kutoka Pemba.
Alitoka Unguja. Okay, na hizi zilikuwa zinatosheleza watu walalamiki kipindi hiko wamefunga za kutoka bara.
Unajua la kulalamika lazima kwa sababu bei yake inakuwa kubwa zaidi kama zitauzwa ndizi za hapa tu.
Zikifungwa zile za bara.
Hapa watu watauza bei ghali zaidi. Lakini kama wanaruhusu maana bei inashuka.
Okay. Inashuka kidogo.
Inashuka chini.
Tunashukuru sana mzee wangu, asante sana.
Haya jamani, karibuni.
Asante sana.
Karibuni sana basi. Haya sana.
Okay.
Unalima na hujui utauza wapi? Au wewe ni mfanyabiashara na hujui utanunua wapi? Usihofu, Tanpride Enterprises ndiyo suluhisho lako. Kampuni ya Tanpride Enterprises iliyosajiliwa na COPRA ni kampuni pekee itakayokusaidia kupata soko la uhakika kwa urahisi kabisa. Tunanunua mazao ya nafaka kama vile mahindi, ufuta, alizeti, mtama, maharage, mpunga na mengine mengi. Na wewe mfanyabiashara, hatuja kuacha nyuma. Nunua mazao kutoka katika kampuni ya Tanpride Enterprises leo upate kunufaika. Tanpride Enterprises tunauza na kununua mazao ndani na nje ya Tanzania. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia nambari 0713934593, 0713934593.